Kwa maneno mengine, pamoja na kujua kwamba mamilioni ya Watanzania wanaunga mkono Chama cha Mapinduzi, pamoja na kujua kwamba wana CCM peke yao katika nchi hii ni zaidi ya milioni 13 na laki tano, pamoja na kujua chama hiki ndio bora zaidi na kikubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati, lakini bado rais wetu anasema CCM haiwezi kuongoza nchi bila kushirikiana na wengine hata kama ni wachache. Rais wetu anasema ili nchi iendelee kuwa na amani, nchi iendelee kuwa na tulivu, lazima kila Mtanzania awe na nafasi ya kusikilizwa na kupimwa hoja zake, na kama zina mashiko ya kusaidia nchi yetu apewe nafasi ya kusikilizwa na kutekelezwa mapendekezo yake. Na ndio maana tunakwenda kuunda tume ya maridhiano ndani ya siku 100 za kwanza za uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan akipewa ridhaa ya kuongoza kwa mara nyingine. Ni imani yetu kwamba tutakapofika hapo Watanzania wote watatoa ushirikiano ili twende kujenga taifa lenye umoja zaidi, taifa lenye mshikamano zaidi, taifa lenye mtangamano na taifa lenye amani.